Ukisikia zali la mentali ndio hili sasa limemtokea huyu mchizi wetu mmoja anaitwa Isio. Huyu mshikaji ni dereva wa taksi mtandao. Kuna siku moja wakati ambapo yupo kwenye mishe zake akapata mteja mmoja hivi, bonge moja la pisi. Baada ya kurequest akampandisha kwenye gari yake. Baada ya kupanda, mchizi muda wote macho tu anamkodolea mtoto wa kike kwenye kioo cha ndani ya gari. Mtoto wa kike akamwona akamwambia, mbona unanitazama sana? Unahisi nimelewa? Mimi sijalewa, na kukuhakikishia kuwa sijalewa, hizi ni mbili na hizi ni tatu na hizi pia ni tano. Kwa hiyo najielewa, sijalewa. Mchizi akawa anamkodolea macho tu mtoto wa kike. Mchumba akaendelea kuongea akamwambia, sema wewe ni handsome sana. Mshikaji akashangaa, handsome tena? Akamwambia, sikiliza, unanitaka? Msichana akamwambia mchizi. Mchizi hajaamini hiyo kauli. Nemo akamwambia, simamisha gari nikupe utamu. Mchizi hajaamini, kama unataka minyosho stopisha gari. Mchizi akakaza akasema siwezi. Mtoto wa kike akamwambia, kama uwezi hiyo ni wewe. Lakini mchizi baadaye akasema zali kama hili siwezi kabisa kuliacha, kuokota dodo chini ya mbuyu, hii inatokeaga mara chache sana. Akamwambia anastopisha gari. Demo akamwambia ni wewe tu. Mchizi akastopisha gari, akashuka kwenye gari, akaingia siti ya nyuma. Baada ya kuingia, mtoto wa kike akamwambia kaa chini nikupe utamu hapo. Kilichoendelea ni minyoosho tu, minyooshano. Sasa huyu dada anaitwa Belima. Huyu ni mchakalikaji tu, ni dada ambaye anauza utamu, yani mwili wake ndio kitega uchumi. Kesho asubuhi ikabidi amhadisie rafiki yake kilichotokea. Rafiki yake alimsema sana, alimwambia unalala na mwanaume kwa siku ya kwanza ambaye haumfahamu. Msichana akamwambia mimi mwenyewe ilinitokea tu, sijajua hata ni nini, lakini mwanaume yenyewe ni mzuri kweli kweli, nilishindwa kujizuia. Rafiki yake alimsema, lakini siku iliisha hivyo. Upande wa pili, mchizi naye ambaye ni dereva taxi akawa anamhadisia rafiki yake. Rafiki yake akamsema sana, akamwambia unatembea na mwanamke kwa mara ya kwanza bila kujua ni nani. Mchizi akasema mimi mwenyewe nilishindwa kujizuia, lakini ule msichana ni fresh sana, haonekani kama muuni muuni. Mshikaji akamwambia inawezekana ushapata magonjwa. Mchizi akashtuka, magonjwa tena? Mbona unanitisha? Lakini mwisho wa siku hakuwa na namna, akasema mimi yule msichana nimempenda tu. Sasa kesho yake dereva taxi Isio aliamua kumpigia simu mtoto wa kike Belima. Baada ya kumpigia Belima akauliza we ni nani? Akajitambulisha mchizi. Ha, namba yangu umeitoa wapi? Akamwambia mimi nimeisave, umesahau mimi nafanya biashara ya taksi mtandao. Akamwambia sawa, ulikuwa na shida gani? Akamwambia nilikuwa nakusalimia tu. Belima akasema sawa, nashukuru kwa kunisalimia. Alafu mchizi dereva taxi akasema tena, naomba basi tupate nafasi ya kuongea mimi na wewe, tupate hata dina siku moja. Msichana akakataa tena kwa kusisitiza kabisa, hapana hapana, yani ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Mchizi hakuamini hilo jibu, alafu demu akakata simu. Baada ya kukata simu, demu akawa amemaindi kupigiwa na mchizi, yani kama vile hajapenda. Mchizi naye akashangaa, mbona demu kama amenikatia simu hivi kwa dharau, lakini baadaye akajipa moyo, inawezekana anaona aibu kwa kile ambacho kilitokea mara ya mwisho. Mchizi bila kujua kwamba mtoto wa kike alimbarikia tu siku ile. Mtoto wa kike anauza utamu, yeye alipata bure, ni bahati tu. Basi baadaye akawa anacheza draft na rafiki yake, lakini mawazo yakawa yako pale kabisa. Mara akaropoka, mtu namtumia message, nampigia, hapokei simu wala hajibu SMS zangu, mambo gani? Mchizi wake akamuuliza, ni mtu gani huyu ajibu SMS zako? Mchizi akamwambia yule msichana ambaye siku ile nilimkodishia taksi yangu alafu tukanyoshana kwenye gari. Mchizi akalalamika rafiki yake, ni vipi unamtafuta msichana ambaye ni rahisi, msichana ambaye anaonekana ni muuni? Mchizi akamwambia yule sio muuni bwana, ni kama ilitokea tu mimi na yeye kama vile tuliendana. Mchizi akamwambia mliendana vipi? Mtu mwepesi siku moja hiyo hiyo mmekutana siku hiyo hiyo anakupa utamu bila hata kumuomba. Mchizi akamwambia sikiliza, tulikuwa tuna chemistry, mimi na yeye tumeendana na kipindi tunafanya kila mtu alienjoy, naona kuna kitu fulani hivi. Mchizi akamwambia sikiliza, acha ubwege wewe, hebu tuendelee kucheza draft. Siku ikaisha hivyo. Sasa huyu Isio ana rafiki yake wa kike anaitwa Simi. Huyu Simi amesoma na ana kazi yake vizuri kabisa, lakini anampenda sana Isio, ila hajawahi kumwambia kama anampenda, na mchizi naye hajui. Sasa anachokifanya msichana ni kama kuonyesha kwamba mimi nakupenda. Yani sometimes anakuja nyumbani kwa mchizi, anajifanya ana kazi nyingi, anafanya kazi kwa mchizi hapo hapo, analala hapo hapo, na pia kazi wala hazifanyii sebleni, yani kazi anazifanyia chumbani kwa mchizi. Lakini mchizi anashindwa kabisa kujiongeza. Mtoto wa kike anaonesha green light, mchizi ana macho kabisa, ni kipofu. Hili zali kama lingetokea kwa mchizi wa Bongo, if you don't get it forget about it. Huku upande wa pili Belima Hamwazi mchizi kabisa, yuko bize na maisha yake, anakula tu vichwa, anaingia huyu anatoka huyu. Lakini mchizi upande wa pili stress kibao, uvumilivu ukamshinda, ikabidi amtafute mtoto wa kike. Kumbuka mara ya mwisho alimshusha, kwa anajua eneo ambalo alimshusha, akatia maguu nyumbani kwa Belima. Rafiki yake na Belima ile anatoka, anafika mlangoni, anakutana na handsome boy kasimama mlangoni, anamuulizia Belima, akamuita Belima, una mgeni huku. Belima akanyanyuka akaenda zake kumtazama huyo mgeni. Kufika pale anakutana na mchizi ameshika pizza huku ameshika kipaseli kingine zawadi, akashangaa kwa sekunde kadhaa pale, lakini baadaye ikabidi amkaribishe ndani. Akamwambia, ehe, ulikuwa unasemaje? Mchizi akasema nimekutumia SMS WhatsApp umesoma lakini hujanijibu. Demu akamwambia yeye nimeiona. Ulikuwa unasemaje? Akasema unajua mimi kile kilichotokea mara ya mwisho sijakisahau kabisa. Mtoto kike akamwambia umemaanisha nini? Akasema nimemaanisha kwamba hisia ambazo mimi ninazo nina imani na wewe unazo hizo hizo. Akamwambia sikiliza wewe, mimi sijawahi kupenda na sipendi kabisa. Mimi najiuza, nauza utamu. Yaani aliamua kusema clear kabisa. Mchizi hajaamini hayo maneno, akashangaa. Baadaye rafiki yake Belima alivyorudi akamuuliza yule handsome boy alikuwa nani yule? Akamwambia yule alikuwa yule mchizi ambaye dereva taxi tulionyoshana siku ile kwenye gari usiku. Rafiki yake akamwambia amefuata nini sasa hapa? Akamwambia ati kaja kuniambia ananipenda. Yaani mimi na mapenzi wapi na wapi? Walicheka sana pale. Akamwambia lakini mvulana mzuri tunaweza kumkubalia. Akasema mimi na mapenzi wapi na wapi? Alipe pesa nimpe penzi. Mimi sina muda kabisa wa kupendana. Sasa huku upande wa pili kwa Isio, naye alikuwa anamsimulia rafiki yake, bwana, nimeenda kwa yule mtoto wa kike nilokutana naye usiku siku ile, amenijibu majibu ya ajabu sana. Rafiki yake akawa anamwambia amekujibuje? Eti ananiambia yeye anajiuza. Rafiki yake akamwambia inawezekana, inawezekana, haiwezekani mwanamke ukutane naye kwa mara ya kwanza afu akupe utamu mkanyoshana, afu vile vile umemkuta usiku wa manane anatoka klabu. Rafiki yake akamwambia sikiliza, club ni vitu vya kawaida sasa hivi. Alafu yule kaniambia kuwa anajiuza ili mradi tu nikae naye mbali. Ni mtu gani ambaye anajiuza akwambie ukweli? Rafiki akamwambia sikiliza, kubaliana na ukweli. Yule inawezekana anajiuza kweli, achana naye. Lakini mchizi akamwambia mimi nimempenda yule msichana, nataka awe mpenzi wangu. Mshikaji wake hajaamini, kakoroma sana, lakini mwisho wa siku maisha yakasonga. Sasa Isio akawa hawezi kabisa kumsahau mtoto wa kike. Sometimes yuko mwenyewe, lakini anamuona kama vile mtoto wa kike anakuja kwa mapozi kabisa. Alafu baadaye anagundua alikuwa ni mawazo tu. Nyumbani sometimes anapika, lakini mpaka anaunguza na kuja kushtuliwa na yule msichana ambaye anampenda yeye bila kufahamu. Akawa anamuuliza, una shida gani sasa hivi? Mara nyingi nakuona uko kama unawazawaza. Mchizi akamwambia, da, mimi niko sawa tu, sina shida. Maisha yakawa yanaenda vibaya kwa mchizi. Lakini kwa kuwa akawa anampenda yule msichana, akataka kujaribu tena nafasi yake kwenda kujaribu zari. Akachukua tena zawadi, afu akaenda kumfuata mtoto wa kike Belima nyumbani kwake. Ile anapandisha ngazi tu, Belima naye alikuwa anatoka ndani kwake, wakakutana. Akamwambia, he, umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuletea zawadi, pia nimekuja kukuomba tutoke out kidogo tukaongee. Mtoto wa kike akamwambia, wewe uko sawa kweli? Wewe una akili timamu kweli? Ni mara ngapi nilikwambia mimi sipendi haya maua maua, mambo gani haya? Mwisho wa siku akampisha pale, akaondoka zake. Mchizi akawa anamkimbilia huko anamwambia, lakini mimi nakupenda, nakupenda kweli. Mtoto wa kike ikabidi asimame kwanza. Belima akacheka sana. Baada ya kumaliza akamwambia, unanipenda mimi? Mimi? Akachungulia kwanza nyuma kama vile anamkejeli mchizi kwamba kuna mtu mwingine labda anaongea naye. Akamwambia, mimi umenipenda mimi? Sikiliza, mimi sipendeki, ila nimekuelewa sasa hivi, wewe umenogewa. Akachukua kwanza lile ua, halafu akamsogelea akamwambia, mimi nimejua tu lazima utanogewa na utamu. Sasa sikiliza, mimi najua unachokitaka. Natoka hapa naenda kubadilisha nguo, alafu tunaenda zetu hotel, naenda kukupa. Lakini kumbuka unanunua, na mimi nikukumbushe tu, mimi sio wa bei rahisi, mimi wa bei ghali. Alafu akawa anatoka zake anapandisha kwenye ngazi kama vile akabadilisha nguo. Mchizi akamfuata akamwambia, mimi sio hivyo, mimi sitaki kununua, mimi nakutaka, nimekupenda kweli Belima, nataka uwe mpenzi wangu. Nimejitahidi kukutoa akilini mwangu, lakini bado tu naona nakupenda kweli, kwa hiyo nakuhitaji, nakuhitaji hivyo hivyo. Msichana akawa anajifanya kama vile maneno yamemgusa kwa kumkejeli, akafanya kama anadondoka kwenye ukuta hivi, oh jamani, yameniingia. Alivyomaliza kumkejeli akampa ua lake na vikolokolo vyake vingine, afu akamwambia usirudi nyumbani kwangu, ondoka. Akapandisha juu kwa hasira, akaondoka zake ndani. Mchizi akawa amebaki pale, haelewi kinachotokea. Toa hela wewe, maua akampelekee nyuki.
Sasa bwana, kumbe siku ile kipindi wananyooshana walikubaliana mchizi apige mpira nje. Kumbe mchizi bwana akapiga mpira ndani, kwa ngoma ikanasa. Mtoto wa kike akajigundua na ujauzito. Na unavyojua watoto ambao miili yao ni vitega uchumi, ukishika tumbo na biashara ndio imeishia hapo. Kwa hiyo akawa amechanganyikiwa, mimi nitaishije, mishe zangu nitapigaje na ujauzito? Akamwambia rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, hiyo ni kama zari, wewe usitoe, lea, maisha mengine yasonge. Akamwambia mimi nalea, napataje hela kama nikiilea hii? Hii lazima niitoe. Sasa Belima alikuwa hana pesa kabisa, ikabidi amwambie rafiki yake, naomba uniazime pesa nikaitoe kwanza, maisha mengine yasonge, nitakulipa pesa yako. Mshikaji wake akamwambia, mimi hela napata wapi Belima? Unajua sina hata senti 5, nasubiria niende nikapige vichwa ndo nipate pesa. Sina pesa na leo najua kabisa ni katikati ya wiki hamna kazi mpaka weekend. Sasa msichana akawa anamwambia, mimi mpaka weekend nikae nayo tumboni, hii inakuwaje? Msichana akamwambia, sasa sikiliza, we mpigie mchizi yule yule alokubandika, yule atakupa pesa ya wewe kutoa, hakuna shida. Msichana akauchukua huo ushauri, akaenda kumcheki mshikaji ili ampatie pesa ya kutoa ujauzito. Akachukua zake simu akamtwangia Isio. Sasa Isio wakati huo anapokea simu, yuko na mchizi wake. Baada ya kupokea tu kujua ni Belima, akaambiwa njoo tuongee. Mchizi akachanganyikiwa, hata elewi, akaondoka chap chap mpaka akataka kusahau kumpa funguo rafiki yake. Mwisho wa siku mchizi akamwambia nipe funguo hiyo, akampa rafiki yake funguo, afu ya spidi akaenda kwa kina Belima. Sasa alipofika msichana hata hajamwambia tatizo, kamwambia tu mimi nataka pesa kwa sababu wewe ndio sababu, ndio chanzo. Mshikaji akamwambia mimi ndio chanzo, huko anakaa vizuri, nimefanyaje? Akamwambia uliniambia umepiga mpira nje, kumbe umepigia ndani, hii maana yake ni nini? Mimi nina mimba sasa hivi. Mchizi hajiamini, akauliza, he, mimba yangu mimi? Msichana naye akajibu kwa dharau, so yako wewe, yangu mimi hapa. Basi swali gani unaniuliza? Mimi nimekwambia mimba yako, unaniuliza yako wewe vipi sasa? Mchizi akamwambia, una ujauzito kweli au unataka kuchopwa hela zangu tu mimi? Demu akashangaa. Msichana akamwambia, kama uniamini kama na ujauzito, kachukue kipimo, njoo tupime. Mshikaji akamwambia, sawa, inawezekana unayo mimba, lakini wewe una uhakika gani kama ni yangu? Msichana akamwambia, na miaka 3 sijawahi kufanya tendo bila ya kutumia kinga. Wewe cha msingi nipatie pesa nikaitoe hii mimba niendelee na maisha yangu mengine. Mshikaji akamwambia, haina haja ya kuitoa hiyo mimba, wacha tuilee. Msichana jiamini, akachoka kwanza pale, akaona kama mchizi Isio anamchanganya tu, akamwambia haya, nyanyuka, changanya mbaliga, safari. Akanyanyuka akawa anaenda kumfungulia mlango. Isio akawa anamwambia, kwa nini unataka kumtoa mtoto ambaye ana hatia? Msichana akamwambia, sikiliza, sipo tayari kuzaa. Hii mimba imeingia tu kwa mistake. Mshikaji akamwambia, mimi si ndo nahusika na ujauzito, nitaolea kwa sababu najiweza. Msichana akamjibu kidharau, kwa vichenji vyako ambavyo unakusanya kusanya kwenye taksi ndo nadhani unaweza kumlea mtoto. Mtoto sio kama vile unavyoenda kukata gogo chooni, kila mtu anaweza. Kulea ni changamoto. Akamwambia, nisikilize tena, unisikilize kwa makini, mimi sipo tayari kuzaa na siwezi kuzaa huyu mtoto. Mshikaji akasikitika sana pale. Mshikaji akaomba sana, samani na kuomba usimtoe huyo mtoto. Msichana akaona kama vile anamchanganya, akamfungulia mlango akamwambia safari, safari, ondoka. Akafunga mlango kwa hasira, afu akawa anawaza ni namna gani ambavyo anaweza akasolve tatizo lake. Akawa amechanganyikiwa pale. Sasa Isio amefika nyumbani kwake, akawa anazunguka zunguruka tu pale. Mshikaji wake akamuuliza, wewe una shida gani? Akamwambia, bwana yule msichana ana mimba bwana. Mshikaji wake akacheka sana, alafu akamwambia, unajua unapigwa, wajua watoto wa mjini wanakupiga. Kwa amekwambia ana ujauzito na wewe umechanganyikiwa na umemwamini kama ana ujauzito. Alikuomba pesa, si ndio Isio? Isio akawa anamsikiliza tu rafiki yake. Akamwambia, sikiliza, yule ana mimba, ukitoa hiyo hela imekwenda, hana mimba kabisa, achana naye. Mshikaji akamwambia, hapana, ni kweli yule msichana ana ujauzito. Mshikaji wake akamwambia, hiyo ndo kasoro yako, unaamini watu kiwepesi sana. Haya, umeamini kwamba ana ujauzito, wewe una uhakika ni yako? Isio akamjibu rafiki yake, na uhakika kama alikuwa anataka hela zangu, mimi nilienda kumwambia nampenda, lakini alinikataa kabisa. Si bora angeniambia kwamba ananipenda afu anipende angetumia hela zangu. Mshikaji wake akashangaa, hii kwa hiyo ulirudi tena na ukaenda kumwambia unampenda. Wewe ni vipi unataka kuzaa na mtu ambaye anajiuza ili apate pesa? Unaendaje kuzaa naye ili uwe na mtoto naye? Una shida gani wewe? Akamwambia, sikiliza, mimi nimeshaamua, yule atalea mtoto wangu na mimba aende kuitoa. Mimi nitaenda kuchukua jukumu lolote ili mradi mtoto wangu asitoke. Mshikaji wake Hakuwa na namna tu. Sasa huku upande wa pili, Belima alikuwa na mawazo kibao, amekosa pesa, aelewe anasolve vipi tatizo lake. Rafiki yake akamwambia, we ilee tu wa ujauzito kwa kuwa mwenyewe amekubali majukumu. Akamwambia, sasa mimi niilee vipi kuhusu mimi? Mimi nitaishije? Vipi kuhusu familia yangu? Mimi na mama yangu yuko kitandani ameparalyze, huu ni mwaka wa 7. Naishije? Mdogo wangu shule inakuwaje? Wewe unamwaza yeye tu, nawaza kuhusu maisha yangu pia. Rafiki yake akawa amebunga bunga macho tu, maneno ambayo alikuwa anaongea Belima yeye mwenyewe alikuwa anamgusa. Belima akawa anaongea mpaka analia, anasema mimi ndo mtu pekee kwenye familia na Elisha, mimi nikistop familia yangu haijui vipi inaishi. Wewe unataka mimi nizae sasa hivi, nitaishije mimi? Nitaishije? Rafiki yake akawa anamwambia, najua unachopitia, lakini naomba jipe muda kidogo. Rafiki yake akasema muda? Akasema sikiliza, mimi mwenzako nasubiri mpaka hiyo Jumapili, ukienda kazini ukirudi nikopeshe hiyo hela nifanye kazi yangu, nimtoe huyu mtoto. Belima mimba ikawa imemchanganya kabisa. Usiku akawa halali, anawaza tu ni nini cha kufanya. Upande wa pili pia Isio naye usiku analala, ni namna gani ambavyo anaweza akamshawishi yule msichana ili asitoe ule ujauzito, kwa sababu anahitaji mtoto. Tena kizuri zaidi anahitaji kuzaa na yule yule msichana ambaye yeye anampenda. Kweli bwana, mwanaume akosi jibu, akapata namna gani ya kumshawishi Belima ili asimtoe ule mtoto. Asubuhi akatia maguu kwa Belima, akawa anaongea na Belima. Belima yuko serious, mchizi akawa anaongea kilichomleta. Sasa Isio akaja kumwambia Belima kuwa yeye atamlipa kwa mwezi, lakini vile vile atahudumia kila kitu kuhusu kula yake, kuvaa yake mpaka atakapojifungua. Msichana hajaamini, anasema utanilipa? Mshikaji akamwambia ndio, nitakulipa. Msichana akamuuliza utanilipa bei gani? Mchizi akamwambia nitakulipa kile kiasi ambacho unapata ukiendaga kufanyaga haso zako hizo. Msichana hajaamini, akaona hii mbona kama nzuri. Msichana akamwambia sawa, basi utanilipa kwa wiki na sio kwa mwezi, lakini pia inabidi tusaini makaratasi ya mkataba ili usije ukanibadilika hapo baadaye. Mshikaji akamwambia hakuna shida, lakini na mimi nina sharti langu. Msichana akauliza sharti gani? Akamwambia kwa sasa inabidi uhamie nyumbani kwangu. Msichana akasema kwa nini nihamie nyumbani kwako? Akamwambia mimi sikuamini, kwa hiyo nataka wakati ambapo nakuhudumia usiende kufanya zile haso zako ili mtoto wangu akue vizuri. Tumekubaliana? Msichana akakubali. Deal done, wakapeana mkono pale kwa makubaliano ya kuwa Isio atamhudumia Belima na mimba yake kila kitu mpaka atakapojifungua, lakini Belima naye atahamia nyumbani kwa Isio na ataishi mpaka pale atakapojifungua. Ndio mkataba wao utakuwa umeishia hapo. Sasa Belima akamhadisia rafiki yake kile ambacho wamekubaliana yeye na Isio. Rafiki yake kaa anasema, rafiki yangu umepata uroda hiyo, yaani unakula tu hela, unavaa vizuri, afu ufanyi zile kazi zetu za kuuza mwili, hiyo ni nzuri sana. Sasa akawa anamwambia Belima, lakini kama majukumu ambayo nimempa mshikaji ni mengi sana, atayaweza kweli? Anilishe mimi, anilipe, anivishe, mambo kama ni mengi hivi. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, sasa hivi jifikirie wewe kwanza kabla hujamfikiria mtu mwingine. Kweli bwana. Kesho yake Belima akawa amehamia nyumbani kwa Isio. Baada ya kufika tu kuoneshwa chumba chake, akatoa na mikaratasi yake, akamwambia saini kabisa hapa, usije ukanibadilika kesho ukiamka asubuhi. Mshikaji akasema kwa hiyo niamini mimi kwamba nitakulipa kama nilivyokuambia? Msichana akamwambia ulitaka nikuamini kwa maneno maneno tu, saini hapo. Belima kwa kupenda hela akawa anamsimamia ili Isio asaini pale. Mchizi kipindi ana saini akaona kuna kipengele ambacho alikiongeza Belima kwamba baada ya mtoto kujifungua watapima DNA ili mchizi ahakikishe kwamba mtoto ni wake. Akamuuliza wewe ndio umeongeza hiki kipengele? Akamwambia ili uniamini kwamba huyu mtoto niliombeba ni wako. Mshikaji akamwambia mimi nilikuamini, ni wasiwasi wako tu. Afu akasaini makaratasi, mkataba ukaanza rasmi. Sasa kuna siku akaja yule Simi rafiki yake na Isio. Baada ya kufika akakutana na bonge ya pisi, yani mchumba wa maana, mpaka akaweka maoni vizuri. Afu akamuuliza Isio, huyu ni nani? Isio hajataka kuficha, akaenda direct kabisa, yule amenibebea mtoto wangu. Huwezi amini, Simi alishangaa, hajaamini kwa sababu anampenda sana mchizi, lakini akajikaza tu ili Isio asije akagundua. Akamwambia kwa na mimba yako? Isio akamjibu ndiyo mimba yangu. Demu akamwambia kwa hiyo sasa hivi kumbe una mpenzi na hujaniambia kama una mpenzi? Mchizi akamwambia hapana, sio mpenzi, ni story ndefu kidogo ila nitakusimulia. Wakatoka zao hapo wakaingia zao ndani. Isio hajui kabisa kama msichana ambaye ni rafiki yake anampenda sana, lakini hajaambiwa tu. Sasa baadaye Simi anaondoka kwenye gari analia, akawa na rafiki yake na Isio, akawa anamwambia sikiliza, yule msichana hawezi kuchukua nafasi yako, Tutafanya juu chini ili atoke, wewe uchukue nafasi yako. Lakini mimi nilikwambiaga umwambie mchizi, hujamwambia. Msichana akawa analalamika, anasema ni ngumu sana mtoto wa kike kumwambia mtoto wa kiume, lakini nilionyesha dalili zote za kumtaka, lakini haoneshi kama ananipenda. Mshikaji akamwambia sikiliza, kwanza ule msichana ni anajiuza, kwa hiyo hamfai. Ndo msichana anasuka, he, kwa hiyo wakati wote huu kumbe mimi nagombania mwanaume na msichana ambaye anajiuza. Mshikaji akamwambia hapana, yule sio msichana wake, ilitokea tu siku moja usiku, mwisho wa siku ndo akapata ile mimba. Ndo msichana anajua he, kumbe ni mara moja tu, kwa hiyo tutapambana tu ili mradi ile nafasi nikae mimi. Sasa mshikaji ni gentleman kweli kweli, akawa anamtreat vizuri sana Belima, mpaka Belima akawa ana enjoy. Mchizi akawa anapika chakula on time, demu analala tu, hajai hata kupika. Mchizi akiwa anarudi kazini kwake anamkuta msichana amelala sebleni, anamshtua, anampeleka chumbani. Kifupi anampa care zote. Akiamka asubuhi mchizi anapika. Sasa demu akawa anajishtukia, ikabidi siku moja aje jikoni amsaidie mchizi kupika. Akamwambia leo nataka nikusaidie bwana kupika, we kakae. Mchizi akawa anagoma goma pale, lakini baadaye msichana alishinda tu, kwa leo akawa anapika yeye. Mara mlango ukagongwa, ikabidi Belima atoke aende kufungua. Akakutana na rafiki yake na Isio, yuko serious mchizi, yani mpaka demu akashangaa, mbona yuko serious sana? Kumbe mchizi ampendi kabisa huyu msichana. Akaenda kuongea na rafiki yake, wewe vipi? Yani ndio uko serious umemleta huyu mwanamke hapa nyumbani? Mshikaji wake akamwambia sikiliza, mimi nimefanya kitu sahihi sana na mtoto wangu tumboni. Mshikaji wake akaongea maneno mengi sana, akamwambia ina maana rafiki yangu uko tayari kulea mtoto single father? Maana yake huyu akishajifungua anakuachia mtoto, anaendelea na mishe zake za kujiuza. Mshikaji akamwambia sikiliza, iwe mwanzo na mwisho kumwita huyu msichana muuza utamu. Mshikaji hataki kabisa msichana avunjiwe heshima, anampenda. Sasa Isio alikuwa anajali sana. Kabla hajaondoka kazini, siku zote waga anaenda chumbani kwa Belima, anamuuliza kama kuna kitu chochote anachohitaji. Leo wakati anaenda kumuuliza, msichana akamwambia hamna kitu ninachohitaji, ila natoka naelekea zangu clinic leo. Mshikaji akamwambia nilikuwa nakuja kukuaga kwenda kazini, lakini kwa kuwa unaenda kliniki inabidi tuende wote, siwezi kwenda kazini kwa sasa. Msichana hajaamini, lakini baadaye wakawa wameenda kweli kliniki. Wakati wapo kliniki, mshikaji ameshikilia mkoba, anafurahia kile kitendo cha kupima pale kwenye ultrasound. Msichana akawa anamtazama mchizi mpaka yeye mwenyewe akaanza kumpenda. Anasema mshikaji anajali sana, nina bahati kabisa ya kupata mtoto ambaye ana baba kama huyu, nimefurahi sana. Akawa anaongea kimoyomoyo huku anamtazama mshikaji kwa jicho zuri sana. Baadaye wakarudi nyumbani, msichana akashindwa kuvumilia, ikabidi amwambie naweza kuongea kitu. Mshikaji akamwambia ongea. Akamwambia sijui nianzie wapi Isio, lakini najua ulikuwa na uwezo wa kukataa huu ujauzito, lakini hukufanya hivyo, uliukubali na umekuwa mtu mzuri tofauti na nilivyotarajia. Nashukuru sana kwa vitu vyote unavyovifanya, nasema asante. Hapa nawapa pointi wanaume wenzangu mpate kuelewa, wanawake siku zote wanapenda wanachokisikia na wanachotendewa, ila sisi wanaume tunapenda tunachokiona. Kwa hiyo kama unataka kumuini mwanamke, hakikisha unafanya na unasema pia, ili asikie na kuona vitendo unavyomfanyia. Na we mwanamke, kama unataka kutuwini sisi, hakikisha unafanya kitu ambacho tunaweza tukaona. Sasa wewe utajua nini ufanye ili tuone tukupende zaidi. Kama hujui, we ni DM mimi nikupe hiyo siri wewe. Sasa huku kwa Simi, yule msichana ambaye anampenda Isio akawa kwenye gari anasema nimekaa kwa wiki kadhaa lakini nimeshindwa kabisa kumsahau Isio. Lazima nikapambanie mapenzi yangu. Siwezi kumwachia yule msichana anayejiuza amchukue mwanaume ambaye nampenda. Mi naenda kupambana, kwa naenda kwake huko huko ili nikapambanie penzi langu. Sasa huku napo kwa kina Isio na Belima ni kama vile wameshaanza kuelewana hivi. Belima yuko zake ndani, mara Isio huyo akaja akamwambia nimekuja kukuomba kitu. Akamwambia kitu gani? Akamwambia kesho nataka twende tukanunue vitu vya mtoto tuanze kujiandaa. Msichana akawa anapenda sana, amini hiki kinachotokea. Akamwambia sawa, tutaenda, huku akiwa amefurahia. Mshikaji kipindi anataka kuondoka akamwambia lakini pia nimekutengenezea dina leo. Mshikaji akashangaa, hii leo umetengeneza dina? Akamwambia tena chakula unachokipenda. Kweli bwana. Msichana akaanza kuwa anatengeneza dina sasa hivi. Baadaye mshikaji akawa na masaji mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana masajiwa huku kama vile anapiga lile jicho la kuita ile. Mchizi akawa anamshangaa mtoto wa kike ana jicho, anamwambia njoo nakuhitaji mpenzi wangu, nakuhitaji. Kama ulijui hilo jicho la nakuhitaji, litazame hilo jicho la Belima hilo. Hilo ndo linaitwa njoo njoo. Mchizi akawa anataka kusogea pale kumkisi.
Na msichana naye akawa anasogea, wanataka kukisiana. Ile wanataka kukisiana tu, mara mlango unagongwa. Kuna mtu akawa amekuja huku ameharibu kabisa huu uondo. Minyoosho tulikuwa tunaenda kuitazama hapa, lakini tushaikosa. Mchizi akaenda kufungua mlango. Ile anafungua mlango anakutana na rafiki yake Simi. Na kumbuka leo amekuja kwa mission maalumu ya kuharibu mahusiano mazuri ya hawa wawili. Leo akaingia kwa mbwembwe, akamkumbatia Isio pale. Isio mpaka akawa anaona kama noma hivi. Mbona kama ya mambo yanafanyika mbele ya Belima ni vipi hivi? Afu ni kwa nishaanza kumpata mtoto wa kike. Mara Simi kusogea pale, akamwambia ah, samahani, sikujua kama ulikuwa hapa. Halafu huku akachukua mkono wake akauweka kwa Isio, akamwambia Isio, hujamtambulisha bibi mama wako kwamba mimi ni mtu wako wa karibu kuliko mtu yoyote vile. Isio ikabidi amtambulishe Simi kwa Belima. Akamwambia Belima, kutana na rafiki yangu anaitwa Simi. Wakasalimiana pale watoto wa kike. Huku akawa ameendelea tu kumkumbatia Isio. Mara akanong'ona kwa nguvu pale ili msichana tu asikie. Hivi huyu ndio yule msichana ambaye alikuwa anataka kutoa mimba yako eh? Ndio huyu eh? Ah, Belima alisikia hiyo ilimuuma, ila alikaza moyo pale. Kumbuka leo mission ni moja tu, kumfanya msichana aichukie nyumba aondoke. Sasa mission ya kumkosesha amani Belima haikuishia hapo. Baadaye akaenda chumbani kwa Belima akamwambia, samani na imani sijakusumbua hivi, samani hauwezi kuwa na kondomu hapo kidogo? Msichana akamwambia mi sina. Ikabidi amwambie, wewe unakosaje kondomu wakati wewe ni mtu ambaye unajiuza? Isio ameniambia wewe ulikuwa unajiuza na ndo mkakutana huko huko, ni vipi hauna kondomu? Msichana akamaindi kidogo, akawa amekasirika, ni namna gani ambavyo Isio anamwambia jambo langu la siri ambalo linanitia aibu. Kwa akawa Belima amekasirika. Lakini kumbuka huyu msichana Simi hajapata hayo maneno kutoka kwa Isio, alipata hayo maneno kwa rafiki yake Isio. Kwa hiyo ni kama vile ametumia kulifahamu hilo jambo ili amuumize, na kweli alibahatika kumuumiza Belima. Belima alikasirika sana. Kisichana baada ya kumharibu kisaikolojia Belima akawa anaondoka huku ameibana nguo ili amuoneshe kwamba na mimi ninalo. Na msichana kweli kajazia, akaondoka zake. Belima akawa anawaza inakuwaje Isio anamhadisia jambo langu mimi ambalo yeye na mimi ni kama siri yetu, ni vipi? Akawa amemkasirikia Isio bila kujua. Isio hajui chochote, ila ni mpango tu wa Simi kuharibu maelewano yao. Sasa Simi alivyofika chumbani kwa mchizi ikabidi amwambie, kumbe msichana ambaye amekushikia ujauzito ni mtu ambaye anajiuza. Mshikaji akashangaa, wewe umeyapata wapi hayo maneno? Akamwambia nimetoka jikoni sasa hivi, alikuwa ananihadithia mwenyewe. Yeye afichi, anajiproud kuhusiana na kazi yake, na amesema akishajifungua anaondoka zake kufanya mishe zake, anakuachia mtoto. Sasa mchizi unajua hakutegemea kwa yale yote ambayo anayafanya msichana atakuwa anatamani kuondoka. Kwa hiyo akamwambia yeye ndo amekwambia hivyo? Yeye ameniambia na amesema enjoy yeye kukaa hapa. Kwa hiyo anataka tu akuzalie mtoto wako then aondoke zake. Mchizi akawa kama vile ametoka kwenye mudi. Na sasa hivi kumbuka wanalala pamoja, hawa ni washikaji sana. Kwa kuwa chumba cha kule anakaa Belima, kwa hiyo msichana akawa analala huku. Yaani urafiki wao au ni wa ajabu sana. Hiyo kibongobongo huu urafiki hakuna kabisa huu. Sasa kesho yake kila mtu akawa amejazwa, yaani kila mtu ana hasira. Wakakutana mlangoni, mshikaji anaingia ndani, msichana anatoka. Akamuuliza unaenda wapi? Msichana akamwambia kwa humu imekuwa polisi, hautakiwi mtu kutoka. Mshikaji akamwambia mimi sikuzuii kutoka, ila ukitoka ukienda kulala na mwanamume mwingine mimi nitakachokufanya hautoamini. Msichana akamwambia sikiliza, achana na mimi. Kumbuka wote wamejaa, unajua, na wote wana hasira. Huyu alijazwa maneno ya uongo na huyu alijazwa maneno ya uongo. Mchizi pia akamwambia mimi najua wewe ushazoea maisha expensive ya ajabu ajabu ya kijingajinga, lakini tuna makubaliano sasa hivi, hakikisha hiyo miguu yako miwili unaibana hiyo. Msichana alikasirika sana, akamwambia nenda kuzimu huko. Afu huyo akaondoka zake kwa hasira. Nyumba ikawa haina amani sasa, kama vile furaha inapotea. Kesho asubuhi mchizi anamsalimia msichana, hata kuitika hajataka, ambia achana na mimi. Mshikaji hajaamini kama msichana ana hasira. Baadaye ikabidi achukue chakula ambacho anakipenda msichana, akaenda chumbani kwake kugonga na kumwomba msamaha. Msichana akawa hataki kumsamehe, lakini mchizi alipiga pini za kutosha pale. Wakati huo Simi alikuwa anasikiliza, je, ugomvi utaendelea au wataelewana? Kumbuka yeye nia yake tu msichana aichukie nyumba aondoke, lakini hapa mshikaji akawa anambembeleza mtoto wa kike. Mwisho wa siku mtoto wa kike akakubali kumsamehe mchizi. Simi pale alipokuwa akawa amekasirika akaondoka. Mchizi akazama chumbani kwa Belima.
Siku zilizidi kwenda, Simi hajamwambia ukweli kabisa kama anampenda mchizi. Mchizi naye haelewi, alafu ana tabia za ruka wa jua kali. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anaamua tu kujitega, anajipandisha nguo juu, anajiweka vizuri, anakibinua kwa juu. Yaani anapata shida ya kujitega. Ingekuwa kibongo haujitegi sana, yani ni kidogo tu na mtu ananyooka, minyoosho ingehusika. Mchizi haelewi, anafika pale anamuona msichana kajiweka vibaya, anachukua shuka, anamfunika vizuri, alafu analala. Yaani hana hata habari ya kutegeka. Sasa kuna siku moja msichana akawa analalamika tumbo. Mshikaji akasikia, akaingia ndani haraka kwenda akamkuta Belma analalamika, kumchukulia vizuri, damu zilikuwa zinamtoka huku chini. Kwa hiyo ikabidi amchukue haraka haraka ampeleke hospitali. Baada ya kufika hospitali na kufanyiwa matibabu, daktari akaleta majibu baadaye, akaambia ujauzito umeharibika, inaonekana alikula kitu ambacho kimeathiri ujauzito wake. Basi bwana, ikabidi warudi nyumbani wote wakiwa na huzuni. Belma mwanzoni hakumtaka mtoto, lakini baadaye kutokana na matunzo ya mchizi alikuwa amependa ule ujauzito. Kwa hiyo ilimuuma sana kupoteza ule ujauzito. Lakini Isio yeye alijua kuwa Belma hajapenda ule ujauzito, kwa hiyo amefurahia ujauzito kutoka. Akawa anamwambia uko free sasa, unaweza ukaendelea na mambo yako ambayo ulikuwa unataka kwenda kufanya. Msichana akamwambia ulikuwa hujui, zamani kweli nilikuwa simtaki mtoto, lakini nikaja kumpenda, nikawa namhitaji kuliko unavyomhitaji. Mshikaji akawa anacheka pale, ambia acha kuigiza, kila mtu anajua kwamba wewe ulikuwa unapenda kazi yako zaidi kuliko mtoto, enjoy sasa hivi. Msichana alichukia sana hiyo kauli, akawa anaona kama vile anadharauliwa, akamwambia toka, akamfukuza Isio mule ndani, toka. Mchizi akatoka kwa hasira naye akaelekea chumbani kwake. Kufika kule akakutana na Simi. Simi kumuona mchizi kama vile ana hasira, akaona kabisa huu ndo wakati wa kutumia nafasi. Basi bwana akaanza kumbembeleza bembeleza pale, akamwelezea. Simi akakandamiza hapo hapo, akasema inawezekana hata ujauzito ameutoa wewe mwenyewe. Si unakumbuka juzi aliniambia anachukia kukaa hapa, kwa hiyo inawezekana ameutoa kweli. Mshikaji akawa anamsikiliza tu pale Simi. Basi Simi akamliwazaliwaza pale Isio, akamkumbatia kumpunguza majonzi mchizi na kutumia nafasi. Siku ikaisha hivyo. Sasa kesho yake mshikaji anaamka asubuhi, anaenda kumcheki Belma kule, anagonga mlango, hajamuona Belma. Kumbe Belma ameshaondoka bila kuaga. Wakati huo ameshafika kwa rafiki yake kule, na rafiki yake akampokea, akakaa chini, akawa anamsimulia, ambia mtoto ametoka na mshikaji ameumia sana. Rafiki yake akamwambia lazima aumie, kwa hiyo imekuwaje? Akamwambia mshikaji anaona kama vile mimi nimependa ule mtoto kutoka, kwa sababu mwanzoni nilikuwa simtaki. Rafiki yake akamwambia hata mimi ningewaza hivyo kwa sababu mwanzoni ulikuwa hutaki kuzaa. Belma akamwambia rafiki yake, kingine kinachoniumiza nimempenda ule mshikaji, nampenda. Rafiki yake akamuuliza, je, ulimwambia? Akamwambia hapana, sijapata nafasi ya kumwambia matatizo haya yametokea. Rafiki yake akawa anamwambia basi usijali. Belma akawa analia pale. Rafiki yake akamweka pale kwenye bega, then akawa anambembeleza. Sasa huku upande wa pili kwa Isio, naye akawa anamhadisia rafiki yake, anamwambia mtoto ametoka bwana, sina tena mtoto. Rafiki yake akawa anamwambia ni wakati mzuri wa kufurahia kwa sababu ulikuwa unazaa na mtu ambaye hakufai kabisa. Mshikaji akawa anamwambia na mama, mimi nimepoteza mtoto unaniambia nifurahie? Akamwambia hapana, wewe una mtu mwingine ambaye anakupenda, unajua anakupenda sana Simi. Mshikaji ndo anashangaa, Simi? Ambia anakupenda sana, sema hajawahi kukwambia. Wewe uone anapenda kuja kukaa kwako, analala kwako, anafanya kazi kwako, mbona nitembelee mimi sana japo ni rafiki yangu? Da, mchizi ndo akagundua da, kumbe ananipenda. Akatoka hapo akaenda zake nyumbani. Mshikaji akamwambia hebu njoo kae hapa chini tuongee. Wakakaa chini. Walivyokaa tu chini, swali la kwanza Isio akamuuliza, kumbe unanipenda? Msichana akaona aibu pale, lakini mwisho wa siku akasema hey, nakupenda na nilionesha dalili zote kwamba nakupenda, lakini hukuwa unaona, nilikuwa nafanya vitu vyote, nilikuwa nashindwa tu kukwambia. Mshikaji baada ya kuambiwa maneno mengi akasema samahani. Msichana akanyanyuka akamwambia, usiniombe msamaha kwa sababu ulikuwa hujui. Afu akataka kumkisi, ile anataka kumkisi, Isio akamstopisha, halafu akasimama akamwambia samahani, mimi kukwambia msamaha sijamaanisha kwamba mimi nimekupenda pia. Mimi sijihisi kama ambavyo wewe unajihisi. Mimi nampenda mtu mwingine ambaye ni Belma. Baada ya kusikia jina la Belma alikasirika sana Simi, akamwambia usimeshe jina la Belma mbele yangu. Yaani unamchagua yeye ukaniacha mimi? Hivi mimi amenipita kitu gani yule?
Na elimu yeye hana, unaenda kumchukua mtu ambaye amelala na wanaume kibao kwa ajili ya pesa, unaniacha mimi. Msichana akakasirika pale, akaondoka zake, akamwacha pale pale Isio. Sasa wiki mbili zilipita tangu Belima arudi nyumbani kwake, lakini akawa haendi kujiuza tena. Rafiki yake ikabidi amwamshe, amwambie wewe vipi, mbona huendi kabisa kwenye kazi sasa hivi, una shida gani? Akamwambia mimi hayo maisha siyataki tena sasa hivi, nataka kufanya vitu vingine. Rafiki yake akamwambia wewe una siku kadhaa tu mama yako alikuomba hela hapa na ni mgonjwa upo kitandani, mdogo wako pia, hautaki kufanya kazi, utafanyaje? Akamwambia mimi nitaenda kutafuta kazi nyingine, mimi sitaki tena ya maisha, na nakushauri hata wewe tuache ya maisha. Rafiki yake akamwambia sikiliza, mimi kuacha hii kazi siwezi, kwa sababu tulishatafuta sana kazi tulikosa, ndio maana tukaamua tufanye hii kazi. Sasa wewe ukienda kutafuta kazi nyingine ukipata, wewe njoo uniambie mimi, tutaenda kufanya kazi wote. Afu akanyanyuka akaondoka zake. Sasa Isio hakukata tamaa kumfuatilia Belima, kumbuka anampenda sana. Kwa alichokifanya baada ya msichana kurudi kwake, akawa anaenda kutega pale pale nyumbani kwao usiku, anamtazama, je, Belima usiku anatoka anaenda kujiuza? Lakini kila akija pale anamuona tu anatoka rafiki yake na Belima, Belima hatoki. Kwa akawa anamfuatilia. Mchana Belima akitoka kwenda kutafuta kazi, mchizi naye anamfuatilia, anakaa kwa mbali anamtazama. Yani akawa anamfuatilia nyendo zote za Belima. Lakini hakumuona Belima akitoka usiku wala akienda kwa mwanaume. Kwa hiyo akawa anaona huyu msichana ameamua kubadilika. Sasa Belima kwa kuwa alitafuta kazi kwa muda mrefu, akawa hana hata pesa ya kutumia, akawa anamwazima rafiki yake. Rafiki yake akamwambia mimi sina hela, asiyefanya kazi na asile. Belima anakosa msaada, anaondoka zake ndani huku akiwa amechoka hoi. Sasa siku moja mlango ukawa unagongwa akina Belima, anaenda kufungua, anakutana na mchizi face to face. Isio anamwambia karibu, akaingia ndani. Baada ya kukaa chini, Isio akamwambia mimi nilifikiria unapenda kufanya biashara uliokuwa unafanya, lakini nimekufuatilia kwa siku kadhaa, nimekuona uendi kazini na nimekuona unaenda kutafuta kazi nyingine, ni vipi? Kwa nini? Belima akamjibu akamwambia haunijui mimi. Mshikaji akakaa vizuri akamwambia ndio maana nimekuja, nataka unihadithie. Msichana alianza kumsimulia pale, akamwambia tulipoteza baba yetu kwa ugonjwa ambao ulikuwa serious sana. Mama alishindwa kulipokea baada ya mzee kufariki, akapata stroke. Lakini wakati ambapo tunamhudumia baba kabla hajafariki, tulitumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo tulifilisika na tulikuwa na madeni benki. Kwa hiyo hii ilifanya tupitie maisha magumu. Mimi nikaamua kuomba msaada kwa ndugu, lakini walishindwa kutusaidia kwa sababu walikuwa na matatizo yao ya kifamilia. Wakati huo mimi nilikuwa nasoma, kwa hiyo nilikuwa sina msaada wowote, na mama wakati ambapo amepata stroke ilinibidi niache shule. Ni ile kabla hata hajaendelea, mshikaji akamstopisha, akamwambia basi inatosha. Mshikaji akamwambia mi nataka nikusaidie. Akashangaa Belima, akasema kwa nini unisaidie mimi? Mi najijua sistahili kabisa kupata huo msaada, kwa nini? Mshikaji akamwambia hakuna aliyekamilika, watu wote tuna mapungufu, hata mimi. Kwa hiyo nataka nikusaidie, kubali nikusaidie. Msichana akakubali. Kumbe hii sio bwana driver taxi, ni kazi tu ya ziada. Mchizi ana bonge moja la duka, yani bonge moja la biashara. Kwa akaenda akampitisha mtoto wa kike. Ye mwenyewe hajiamini, anasema hili eneo lote ni lako. Ambia yes, mpaka huku juu kote, akampandisha mpaka juu. Baada ya kufika juu huko, akamkutanisha na mfanyakazi, akamwambia Belima, uko tayari kusimamia hapa? Umepapenda? Belima akasema kwa nini nisipapende? Nimepapenda. Akamwambia basi kuanzia leo we ni manager wa hapa. Akamtambulisha kwa mfanyakazi pale. Msichana alifurahi sana, akamkumbatia Isio, hajaamini kwamba anatoka kwenye biashara yake mbaya na anaenda kuwa mfanyakazi kwenye duka zuri kabisa. Huku upande wa pili kwa Simi akawa amechukua virago vyake akawa anaondoka baada ya kujua mchizi hampendi tena. Akakutana na rafiki yake na Isio wakati anataka kuondoka, akamwambia vipi, mbona unachukua na mizigo tena? Akamwambia mimi sikai tena hapa, mchizi hanipendi kabisa. Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Aliniambia jana kwamba hanipendi, anampenda ule msichana mwingine. Kibaya zaidi, mimi niliamua hata kutoa ujauzito wa ule msichana ili tu anipende. Ndo mshikaji anastuka, he, kumbe wewe ndo ulitoa ujauzito wa ule msichana, wewe ni muuaji. Mshikaji akaanza kumsema mtoto wa kike. Mtoto wa kike naye hajali wala nini. Mshikaji akamwambia haya, toka toka, wewe sio mtu mzuri. Ikabidi hadi amsindikize japo nyumba sio yake. Demo akaondoka kwa hasira, mchizi akawa amebaki pale. Haamini kwa yale maneno ambayo yametoka kwa Simi, hajaamini kabisa. Akawa anamsubiria mshikaji ili amwambie kilichotokea. Baada ya muda baadaye wakawa wamerudi nyumbani.
Belima pamoja na Isio. Kufika pale akamkuta mchizi. Mchizi akamwambia, bwana, nilikuwa nakusubiria, nataka tuongee. Njoo tuongee pembeni kidogo. Mshikaji akamwambia, hapana, huyu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo hakuna siri. Jambo lolote ambalo unataka kuongea, ongea tu, mimi nakusikiliza. Mshikaji wake akamwambia, una uhakika tu niongee hapa hapa? Eh, wewe ongea tu. Mshikaji ikabidi amwambie, bwana, ujauzito wake haukutoka kwa mipango ya Mungu, aliutoa Simi. Kuna kitu alimwekea kwenye kinywaji chake huyu. Msichana alivyosikia hivyo hajaamini, alilia sana pale. Isio akawa na kazi ya kumbembeleza tu pale. Siku zikapita, wakawa na mahusiano mazuri sana. Siku moja anapata zao dina, mshikaji akapiga goti pale, akamwambia nataka nikuoe Belima. Belima hajajiuliza mara mbili wala kuleta mapozi, akasema nimekubali unioe bila hata ya wasiwasi. Akanyanyuka, wakakumbatiana pale, na huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo mzuri sana. Mzigo wetu bwana unaitwa One String Attached. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Chapa Media Plus. Mi naitwa Chapa, ni yule yule mkali wako Mr. Chapa Lapa, Chapa Ilale. Usisahau kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, andika chapa_masterplan. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika Chapa acha nafasi Media. Lakini pia kwenye Instagram na TikTok andika chapa media_tz. Vitu vizuri vinaendelea kuja, endelea kutembelea peji zetu. Asanteni.